Sasa bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Cawabe Media? Mimi naitwa Rama KG, ndugu yako. Mbele yangu hapa ama mkono wangu wa kushoto nimekutana na president wa Knuckles Gym, mwamba kwelikweli, anaitwa Mafua. Sasa kwa nini kaitwa Mafua? Mimi sifahamu, nitamuuliza pia, atatutajia majina yake kamili na kwa nini watu wa mabondia mbalimbali wanatoa respect sana kwake, lakini historia yake yeye, kwa nini aliamua pia kufungua gym? Mambo yalikuwaje? Aliwahi kuzichapa naye? Ana experience kama hiyo? Mafua, uko vizuri?
Niko vizuri kabisa ndugu yangu.
Jenzia wa kufahamu bwana.
Ah, wananijua. Kwanza wananiogopa.
Wanakuogopa.
Mimi noma mwanangu. Yaani mimi nikiamua kutembeza kichapo hapa napiga watu 30 kwa dakika 2 tu.
Au sio?
Na unazimia wote.
Bwana sawa, Mafua tuanzie hapa. Kwa nini hili jina la Mafua ni la kwako ama ulipewa ni AKA?
Ah, hii ni AKA kwa sababu zamani nilikuwa nakoa sana. Mimi nilikuwa mgonjwa sana mafua, nilikuwa nakoa sana, ndio maana watu wakaniambia bwana huyu wananitania kwa bwana mafua mafua, ile jina nilikuwa silipendi. Lakini mimi nilipenda kwa sababu watu wananitania sana. Kwa hiyo siku zote jina la utani ndio linakuwa. Kwa sababu kitu kukichukia ndio kinakuwa kikubwa.
Kinakuwa kiko.
Kwa ndio maana kaita mafua mafua. Ile jina mimi silipendi kabisa. Ila ibidi nilipende kwa sababu watu washalizoea ndio jina langu. Lakini mimi maisha yangu yote jina langu mimi ni Hamisi Mohamed Lukwale. Au rais wa Knuckles. Mafua limekuja tu kwa sababu utani utani.
Rais wa nani? Harakati hizi zilianzia wapi mpaka watu wanakuogopa na wanakupa heshima?
Ah, mimi mwanangumi wa muda mrefu na nishakupigana miaka ya nyuma sana, nishapigana watu kibao. Kipindi kile kina Francis Cheka wanacheza, kabla kina Francis Cheka akina Matumla, Stanley Mabesi huko nyuma huko.
Nyuma yao.
Mabesi anacheza, mimi niko game ya utangulizi. Game za chini. Underground, sisi ndio tulikuwa underground kunacheza. Kwa hiyo ndio jina likatokea pale kwa sababu kuna piga watu kwa hiyo mbaya. Maana mimi nikipanda kwenye ulingo hata kama bondia kanizidi kilo, ningempiga ngumi mbili lazima ashuke. Anza kazimia. Au hata akafa kwa sababu nilikuwa na nguvu sana.
Ni kama ulikuwa na punch kama zile za Mike Tyson.
Zaidi.
Zaidi.
Mimi kilo ndogo. Lakini na mapanchi kama vile heavyweight, hata kama nikicheza sparring au kucheza kupiga padi, hata uchezaji wangu ukiniangalia tu unajua kabisa jamaa huyu sio mtu mzuri. Tukaje jinsi nilivyo. Na nguvu nyingi sana. Na hakuna bondia mimi ambaye nijui. Na kwa kifupi nishafanya sparring na mabondia wengi, wanajua madhara yangu. Mimi na madhara makubwa sana. Mtu ambaye kidogo ananielewa elewa anaweza kasema katika bondia kibongo bongo hapa. Labda Mfaume Mfaume ndio kidogo ananijua yeye kwa sababu nilikuwa nishapigana naye ndio maana kaning'oa meno haya.
Anakuelewa.
Mapengo haya ndio Mfaume alining'oa.
Kumbe Mfaume ndo alikuweka bwana.
Yule ndio bondia ambaye namuelewa au namkubali kutokana na jinsi alivyo. Kwa sababu mabondia wengine hawa nawapiga mpaka anazimia. Atoboi labda pua.
Sasa bwana, tuzungumze pia kwa upande mwingine, kwa upande wa Mafua. Kwa nini watu wanakuogopa? Ulikuwaga mtemi serious kitani?
Mimi nilikuwa mtemi kweli kweli. Mimi jamba waka jamba noka.
Kwamba ulikuwa unakaba serious ama story tu hii?
Sio kidogo, nilikuwa nakaba kweli kweli kwa sababu mpaka unajua kwa kawaida kibinadamu ukikanyaga lingi pale, yaani wewe sio mtu wa kawaida ujue. Unajua michezo yote, unajua kila kitu. Sasa wale mpaka mabondia mpaka makocha wanakubali mwenyewe, wanaambia brother bwana tusimamie. Wanajua kitu gani mimi ninacho au wana nini kwangu. Na mabondia wote achana nao mabondia wadogo wadogo akina Mashali Cheka, akina Madama Ugo, Yazidu, Mabesi, Matumla, wote wale mimi nianza nao maisha kipindi kile tunapambana kwenye ngumi, wananijua. Hata nikitoka kwenye lingi pale nasema da bwana kamkuu bwana mwacheni bwana, hii nafasi yake. Wanajua hii shughuli ambayo iko hapa. Kwa sababu mwenyewe nishapigana. Na hapa kwa hapa napigana. Hapa hata kunitia watu wawili hapa wanachezea mpaka wanakimbia.
Unapigana hizi za mtaani lakini.
Yaani mpaka kwenye lingi naweza nikacheza kwa sababu si bado umri unaniruhusu. Mimi na miaka 51. Sawa? Miaka 51 kwenye lingi unapigana.
Sasa hii unapanda sasa.
Kwa sababu kama nani George Foreman kapigana na miaka 56. Ndashindwa kupigana mimi.
Unazichapa kaka.
Isipokuwa tu nimeamua kusimama kwa sababu na madogo wengi nawasimamia, na mimi kama kocha na nasimamia vijana, siwezi nikapigana. Na wachia vijana sasa hivi wapigane, lakini mimi nasimama kama mimi kama kocha, mimi kama nasema kama promoter, msimamizi, meneja na kaba sehemu zote. Na ndio maana watu wengi wananikubali na wananipa respect kwa namna yoyote ile. Unajua kwa siku kutambulisha game Dullah Mbabe na Hussein Taba. Nimeitwa mimi ndo mgeni rasmi na mimi ndo nafungua hii game. Kwa hiyo wote wananikubali, kocha Ramaja, makocha wote na mimi kama rais wa Nakozi na upande wa Nakozi wote wananikubali na wamenisamia kama mimi ndo rais wa ngumi, rais wa Vitasa, rais wa Nakozi, kwamba nisimame kwa sababu ya Mambo ya ngumi tu, sio mambo mengine. Kwa hiyo watu wanipiga respect sana yani.
Tukio gani mtaani ulishawahi kufanya unalikumbuka hadi leo tukio lile? Si unajua matukio ya kitaa yale wauni kipindi hicho.
Babu mimi mwanangu noma. Mimi kwa mfano kama maeneo ya hapa haya, sitaki kuongea sana. Hakuna mtu mimi ambaye nijui.
Manzese yote.
Yote mimi shakaba watu. Mimi nikakaba watu watatu watatu peke yangu. Hata wana mwili kama nyumba, enda ningekukaba sema ukae. Na mimi nakaba hapo nakupiga. Yaani Nakupola hapo nakupiga.
Unampola mtu na unampiga.
Nachukua kila kitu hapo nakimbia. Na mimi nikimbia kama bajaji, unikamati. Kwa maana mimi watu wote walikuwa wakishaniona hivi hawanisogelei. Unajua kabisa jamaa pale moto sio kawaida.
Mwamba huyo.
Mwamba huyo. Na mimi hapa katika historia yangu yote, katika vitu ambavyo nimevifanya vikubwa ambapo watu wote hata kawa amini. Siku niliwakaba watu hapo nikachoma moto.
Ukawachoma au?
Mimi nilichoma moto mimi. Niliunguza moto kabisa. Yaani mvua ndio imeniokoa. Mvua iliponyesha, kwa hiyo moto ulizimika. Kwa hiyo moto mimi chini hujanifikia. Ila wale wenzangu wale walikufa. Mimi nikabaki hai kwa sababu mvua moto ulizima mvua ile. Kwa mimi nikatoka kama niko mzima, ndio kitu ambacho nachoshukuru. Katika tukio hili hakuna tukio lote ambalo nimefanya kubwa kama hili hapa.
Hilo tukio uliiba kitu gani hadi kama mkataitika na mkataka kuchoma moto hivi?
Mimi nilikuwa nakaba watu.
Na ndio watu wakawakamatieni siku hiyo.
Walitukamata, tulipigwa mpaka mimi nilipigwa mpaka chupa imechanika. Wale wenzangu walizimia, kuna wengine walikufa. Ila mimi nilizima kabisa kwa sijielewi. Wakanichoma moto, wakachukua nani petroli, mafuta na nini majani, wakaniweka piga moto, lakini bahati mbaya kichwani sasa mimi mpaka sasa hivi nimeishi. Maji yale mvua ilinyesha. Kwa hiyo yale maji yale yalizima moto. Kwa ule moto mimi kule chini au kunifikia. Kwa
Ni wakati wanakuchoma mvua ikaanza kunyesha.
Imenyesha, ndio hicho ndio alimanusura langu. Yaani kama vile Mungu alijua kabisa ukiumbe usimuui leo, ngoja nimwachache kwanza kwa hili mwache atoke kwanza, alafu tuongee itakavyokuwa. Kwa hiyo
Na baada ya tukio hilo hukuwahi kufanya tena, ukaachana hivyo vitu?
Niliogopa kwa sababu gani? Kile nusu kifo. Kwa sababu naona kila rangi, rangi ya blue, njano na nyeupe kwa naziona. Nishaje kabisa hapa mimi nishakufa, lakini Mwenyezi Mungu bwana mkubwa. Akaona ukiumbe huyu kwa hili huenda akajifunza. Ngoja nimtoe kwa hili. Kwa hiyo Mungu akanisaidia moto ule pale ukunifikia, maji yale yalikuja yalimwaga, yalizima moto wote, na mimi nikazinduka nikakimbia. Baada ya kukimbia pale nilipoamka, wale watu walikuwa wananipiga mimi kwa sababu waniue, walikimbia wao kwa sababu wajua mimi nimefufuka, kumbe mimi sijafufuka, nilikuwa sijafa.
Walikuwa wanashangaa inawezekana vipi?
Huyu jamaa akakimbia na angalia maana ngo kuonyesha mfano wake, sio kama naongea masiala, moto hapo, umeona hapo? Umeona huo? Mpaka kwa matakoni huko. Umeona moto?
Umeipata vizuri?
Moto hapo, sio kama masiala.
Serious.
Unaona? Kwa hiyo ndio kanisaidia. Kwa moto hujafikia kivile kuniasili kivile. Kwa mimi nilizinduka nikaamka nikakimbia. Kwa hiyo jamaa walikuwa walipiga masababu ya kuniua, walikimbia wao.
Wakajua huyu inawezekana vipi?
Wala unajua kabisa mimi nimeshakufa, kwani nifufuke? Mtu anafufukaje? Sio ni mwanangu. Kwa jamaa akasema, itaka jamaa kafufuka, kwa hiyo kala kona.
Nakuelewa.
Kwa hiyo katana wanakimbia na mimi nikaamka nikakimbia. Lakini mimi nimekimbia huku, wao wakakimbia huku. Kwa hiyo kila mtu anamuogopa mwenzie.
Watu wanashangaa siri inawezekana vipi?
Ilikuwa noma hatari. Kwa hiyo kila mtu anasema, da jamaa bwana sio mtu kawaida yule mchawi. Yule zombi, kumbe hakuna. Mwenyezi Mungu hakutaka mimi nife kwa kile jua.
Na hilo tukio lilifanya wewe sasa ukaanzisha Nakosi.
Na mimi nimetoka pale sasa nilipoona usela usela una mpango, nikaingia nako timu. Wakanichukua kama vile msimamizi wa vijana kwamba juu mimi nishapambana sana katika mazingira ya maisha magumu. Na Majaa kocha Nakosi Kempo na Maundu pamoja na Dagi na Ngemba walinichukua walinikaa sawa, kwa bwana blaza, sikiliza wewe bwana shapa matukio sana mengi. Tunakuomba ukae hapa kama rais. Achana mambo ya sila sila. Simamia vijana kwa sababu una uwezo mkubwa hapo, una upeo hapo, una vitu vingi unavyo kichwani. Achana hivi vitu. Kwa hiyo mpaka leo nilipoingia kule Nakosi kule, ule uongozi wa Nakosi wote wakanipa urais wa ngumi Tanzania professional au rais wa Nakosi ndio mimi sasa hivi.
President of Nakosi.
Kwa hiyo wale vijana wote unaona kwa wanafanya fanya uhalifu, makocha wao mimi nimepigana nao. Na nimeshapitia maisha magumu kuliko hata wao, na mabondia wengi ni watoto tuseme, sio kama wale mabondia ambao wanakuwa miaka na mabese. Kuna mabese na miaka 60. Hata miaka ile 82, 83 mimi nacheza utangulizi. Hebu niambie, bondia ambao walikuwa hapo wana miaka mingapi walikuwa? Mimi gego. Nyani mzee.
Mishale mingi umeikwepa.
Sana.
Sasa Mafua, mara baada ya saa ya yote hayo ulifanikiwa pia, lakini ulikuwa na familia wakati unafanya hizo harakati ama familia ilikuja kuja baadaye bana baada ya tukio kumalizika ila kutaka kuuawa?
Yeah. Familia nayo. Mimi familia nayo, lakini kipindi kile nilikuwa naungaunga. Na kitu kimoja. Mke wenyewe kuungaunga nini sio sikuwa kivile. Lakini baadaye nilipoachana na mambo hayo nikajikuta mpaka sasa hivi nina familia kubwa, nimeoa na watoto na mke na mpaka na wajukuu. Kwa hiyo yale mambo tayari nishaachana nayo muda mrefu sana na siwezi kuyarudia na sifikiri kama nitaweza kuyarudia kutokana na jinsi hali halisi ilivyo.
Familia ya watoto wangapi?
Mimi na watoto 30 sasa hivi.
Una watoto?
Hapa na watoto 30.
Wa kwako ama ni watoto wa marafiki ama I mean wa labda kaka, dada analeta kwako?
Watoto wangu mimi wanane.
Watoto wako?
Wanane. Watoto wa kakangu watano, watoto dadangu wanne, wajukuu wanne, na baba na mama na mimi na mke wangu na mfanyakazi na watoto wa mke wangu ambao nimewakuta naye watano ambao walikuwa kijijini, wote nimewachukua nimewaunganisha. Kwa hiyo kama 30 sasa hivi.
Nyumba moja.
Nyumba moja, na wengine nakwambia hapo hapo wameenda kwenye ngoma. Nikisema niwakusanye hapa siku ya sikukuu wanaweza kufika 42.
Sasa watoto wote hao, familia yote nakutegemea wewe.
Na wanakula wanaishi. Kwa sababu tunachokipata tunagana.
Mafua, bajeti yako ipoje? Watu 30 nyumba moja.
Mimi kwa siku kusema kweli natumia kwa nyumbani pale 300,000 naisha. Kuanzia maji, si ada shule, si nini vitu vidogo vidogo vile.
Mshahara wa mtu.
Kwa sababu mimi mikate 7 asubuhi. Mikate 7 na napika kilo 11 mpaka kilo 9 za mchele. Hapo watu wamepungua hapo, lakini watoto wakiwepo, inakuwa shughuli. Yaani kama vile msiba.
Unawezaje kuwa manage sasa watoto wakawa wametulia, vurugu hakuna, unawezaje? Na wewe mara nyingi nakuona unakuwa ni mtu kwenye mitikasi, unaondoka nyumbani haupo.
Angalia mizigo ambayo nilikuwa nayo. Angalia jinsi nilivyo. Mimi kwa siku kipato changu kwa siku milioni 2 au 3 mpaka 3.5.
Kwa siku.
Matumizi ni milioni 1,300,000.
Nyingine unaweka.
Watoto wanakula vizuri kabisa. Yaani wanasoma, nashukuru Mungu, njia ya chooni ayote majani.
Na shule wanasoma. Siku natamani siku nifike hapo.
Wewe kesho twende, hata sasa hivi gari sili hapa, halina kazi, limekaa tu linazurura zurura nalo. Yaani ukaenda mpaka wewe unaangalia umati wapo. Yaani hawa watoto hawapigi ngoma, wanacheza. Yaani noma, wanacheza.
Nyumbani mbali na hapa.
Hapa kidogo kuna kilomita kama 6. Lakini kwa sababu mzigo ulikuwa nao huu, hapo kama vile Tandale na Manzese tu. Nikiamua kuamsha chuma hiki hapa.
Changamoto yako kubwa ambayo unaipitia kwenye familia yako ya yenye wingi wa watu namna hiyo.
Mimi changamoto sina kwa sababu na uwezo. Kwa kipato changu, kwa jina langu jinsi lilivyo na umaarufu wangu na kipato changu na jinsi ninavyopambana. Mimi watoto wangu nashukuru Mungu, njia ya chooni ayote majani. Wanaishi vizuri.
Ndio.
Wanapata kufurahi kusema kweli. Yaani pale changamoto labda kitu labda ndogo ndogo tu hii, labda ukaumwa au ukafanya nini ukampiga mtu jiwe, si nini, ndio hivyo. Lakini kwa mambo mengine siongope.
Nyumba sasa, kwa maana hiyo nyumba yako ina ukubwa namna gani? Maana kuwalaza watu 30 nyumba moja.
Mimi pale na nyumba mbili. Na nyumba kubwa na nyumba ndogo. Na wagawa vyumba 6. Nyumba 6 nikiwa yani nikisema ni wagawe hivi, yani kila kitanda walala watu wanne. 30 wanatosha. Bado masebule, bado nyumba kubwa, watu wanakaa vizuri. Na nitakutumia clip nyumba zangu ambazo mimi nimejenga jinsi zilivyo. Yaani watoto 30 wale natamani waongezeke hata wa 60. Naona kama vile wachache. Sasa nyumba nilikuwa nayo kubwa sana.
Sahihi. Mimi nadhani nitapanga siku, maana leo kama muda wetu haututoshi sana, nitapanga siku nije nione pia watoto walivyo, wingi wake, mnavyoishi pale nyumbani.
Bwanangu, kwanza kabla yote niko na kitu kimoja, kwa sababu hapa tunavyoongea kuna watu watuangalia. Unajua kuna wengine wanaona kama masiala. Sasa mimi nataka wewe niambie kesho kesho kutwa mimi nikufuate mimi mwenyewe. Alafu wachukue watoto wote, kwa tena imekuwa vizuri tu, njoo Jumapili.
Jumapili.
Hamna mtu anayekwenda kwenye ngoma. Sisi Wazalamu.
Ndio.
Jamani, hamna mtu kwenye ngoma. Tukae hapa, tufanye jambo. Nikutisha watoto wote. Alafu wachukue video na mimi mwenyewe. Kwanza wewe tukao uulize. Ukiangalia sura zao kama mimi. Mpaka wanawake sura zao sura zao kama mimi, kama vile wamefufuka ni.
Mmefanana, mmefanana.
Uulize, unasema huyu jamaa hajaactive, huyu kweli mwanangu. Na mazingira jinsi yalivyo pale. Kwanza ukifika nyumbani kwangu kwanza picha linaanza tu. Unakuta viatu hapa mpaka kule. Kama sokoni vile.
Ya watoto vimekaa chini
Viatu hapo ubwabwa mama anapika ubwabwa mpaka mkono unamuuma. Kajaza huko kwa sababu kupika ugali na ubwabwa kwa sababu sio mchezo mwanangu.
kulisha familia.
Watoto wengi. Rundo.
Na mtaani kote kule kuanzia Kimara Kimara, Ubungo Ubungo huko Manzese Manzese mpaka kufika kwangu kule, ukimwambia mtu ambaye ana watoto wengi ni mimi, hamna mtu yote mwingine, asikwambie mtu.
So Mafua bwana, sawa, tuhame hapo kidogo. Tuzungumzie pia Knuckles. Hivi kwa upande wa Mfaume ndio kapteni pale Knuckles?
Ya, Mfaume ndo kapteni wetu, ndo yani kama ndo rais wa ghetto, mshikaji wetu, rais wetu, kiongozi wetu ambaye tunamtegemea kwa pale Knuckles. Kwa mimi nasema mimi big up sana. Ndio mwanangu ambaye nimemkubali. Hata angalia gari hapa hii picha unaona hii?
Naona picha yake hii.
Mfaume, kwa sababu huyu nimeokota naye kuni ndo naota naye moto. Kwa hiyo lazima nimkubali kwa namna yote. Ndio maana kila gari mimi nikinunua lazima nimweke mwanangu. Siku zote naambia mwamba ngoma vutia sehemu yake.
Ya kwake ndio.
Huwezi kuomba ngoma afu kuvutia kwa mwenzio. Kwa hiyo ndio maana mwanangu anamkubali sana. Na ndio bondia ambaye ana watu, ana hamasa, anapendwa. Na ni mtu ambaye unaweza kufanya jambo anataka likuwa dogo, basi kwa mfano litakuwa kubwa sana. Na kule kule nako tulivyo sisi tunavyoishi, hata kama una rafiki utapata marafiki. Hata kama wewe umekutenga ndugu zako, njoo Knuckles. Watu watakupenda tu, utapata ndugu kwa sababu mmoja wetu na ukubwa wetu.
Leo uliniambia mnatoka kwenye uzinduzi ama ni maandalizi ya tamasha la kuna ngumi itaka kutokea.
Game mwezi wa 7 tulikuwa kwenye maandalizi na tangazo, na game hii atacheza Dullah Mbabe pamoja na Hussein Taba. Hussein Taba anatoka kwetu Knuckles timu. Alafu Oscar Richard anacheza na Aidali Mchanjo, ambao Oscar Richard naye anatoka kwetu. Kwa Knuckles tuna mabondia wawili, Hussein Taba na Oscar Richard. Hao ndio watapeperusha bendera ya taifa ya Knuckles Camp. Na mimi kama rais pale niko kama mgeni rasmi. Ndio nilikuwa niweka hamasa kubwa pale kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi unanikuta pale mpaka nimekuja hapa nilikuwa nako kwa sababu hiyo fight hiyo. Ni jambo ambalo limenyooka sana kama rula.
Bwana, nasikia kipindi hicho, sikia Knuckles ni balaa, ni kambi ambayo ilikuwa inaogopwa sana.
Knuckles super brand. Knuckles kusema Knuckles umezungumzia taifa. Knuckles timu kama unavyoona hapa. Yaani sisi hatuna jambo dogo. Sisi mazoezi mechi.
Hivi Black Class hajawahi kupita kweli?
Alishapitaga.
Alishakupitaga.
Kidogo tu, lakini tuseme Ibrahim Class kama sisi familia kwetu, mshikaji wetu, jamaa yetu, ndugu yetu. Hata kama jambo lake unakuta mimi nasimama kwa Ibrahim pale. Kaka mkubwa.
Ndio.
Mimi nawakilisha Knuckles.
Sasa wewe ni president wa Knuckles.
Yana
Lakini mimi binafsi kwenye matukio mbalimbali ya ngumi nimekuwa nikikuona ni Mafia Boxing, wana jambo lao, wewe unaenda, upo. Ni nani unaenda? Hii inatokana na nini? Kwamba yeye yuko Mafia, basi akiona Knuckles yeye anakaa pembeni kwa sababu sio watu wake. Wewe unawezaje ku maintain kwenda kwenye kambi zote za boxing Tanzania?
Mimi ni chizi ngumi. Mimi ngumi kunoga. Sawa bwana, sisi ngumi mikono itoke tu.
Wewe unapenda mikono itoke tu.
Mimi sina shida hela wala nini. Mimi na shida tu apigane pale, wengine wazimie au wafe. Ndio furaha yangu.
Ndio.
Ndio maana najichanganya. Mimi bondia yote mimi bondia wangu. Sema wewe kutoka Jede Bilu, huko kutoka Macha, kutoka wapi, mimi bondia kama bondia, mimi bondia kwangu. Kwa hiyo mimi najichanganya sehemu zote. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye ananishangaa wala kunipinga.
Sawa bwana.
Wananisikiliza.
Sawa, Mafua bwana, tuhame kidogo hapo. Tunafahamu tarehe 10 kuna pambano la Mtanzania mwenzetu Hassan Mwakinyo kutoka pale Tanga. Anapambana Ivory Coast dhidi ya Michel Soro. Ni moja ya pambano kusubiriwa sana siku ya uzinduzi wa kombe la dunia, then siku hiyo hiyo pia mwamba anakiwasha. Tuzungumzie kidogo mtoto kutoka Tanga pale. Kuna wengine wanamkataaga kijana na maneno huyu si, lakini sasa hivi sasa yuko nje na kama taifa sasa.
Mimi bwana, kama mimi mdau wa ngumi, unajua ukishakuwa mdau wa ngumi ndio kwa usichague bondia.
Sahihi.
Sawa, of course hata kama una mapungufu naye basi ndio kwa kipindi kile muwe pamoja ili kusudi mpeperushe nchi. Sisi ni familia. Tuondoe tofauti. Mimi kama mimi rais wa Knuckles timu au mdau wa ngumi Tanzania, chizi ngumi, mimi namwombea Mwakinyo afanye vizuri. Yeye akifanya vizuri tayari amewakilisha nchi. Siwezi nikamsemea vibaya Mwakinyo au kumsemea vibaya bondia fulani, hapana. Mimi ninachokitaka mabondia afanye vizuri na namuombea kweli kweli atoboe ili tobo kubwa sana.
Sahihi.
Ni akipita pale amdondoshe tu hata kama akishinda kwa point.
Mdondosha tu.
Mimi namuombea kwa sababu unajua akipigwa Mwakinyo unajua tumepigwa sisi.
Sahihi.
Tuondoe ule ushabiki nini na nini, hapana. Siku zote bwana, nyumbani nyumbani tumpambanie.
Sahihi.
Mimi
Kipi hasa kinakuvutia zaidi kutoka kwa Hassan Mwakinyo?
Mwakinyo bwana anajitahidi kwenye mazoezi, sio mvivu, anajielewa, anamsikiliza kocha, alafu ana mambo mengi. Unaona eh? Mimi Mwakinyo nilimfuatilia, alafu kata namfuatilia hajui. Hata sehemu ambazo namfuata chini chini hajui. Namfuatilia sana, katulia. Ana shida. Na mimi namwombea Mwenyezi Mungu amuendeleze. Asimweke katika mambo mengi, afanye jambo zuri ambalo Tanzania sisi tupate kuwa na jina. Tusimbeze, japo kwa kuna watu na shida nao. Ila mimi naamini sina shida na mtu yoyote, hasa akifanya vizuri. Mimi Mwakinyo mwanangu, mabondia wengine wote mimi washikaji zangu. Kwa hiyo mimi dua zangu zote kwa ajili ya mabondia. Nasema wote, sio huyu au sio huyu wala sio huyu.
Hapa tunamzungumzia Mwakinyo kwa sababu ndio pambano lake
La kimataifa hapo ndo yani Tanzania ndio tunamwangalia yeye.
kubwa.
Kwa sababu tusikae huku tukakaa huku tukakaa huku, hapana. Tumwangalie nani anawakilisha nchi yetu. Sasa kama si wewe kama Yanga, Simba anacheza, usiombe mabaya Simba. Muombe mazuri Simba ili kusudi Simba akishinda kakuheshimisha na wewe.
Awakilishe nchi.
Si unajua mwanangu?
Nakuelewa.
Sasa je, ni tuna uzalendo sometimes unajua eh? Kwa mimi namwambia cheze, asimdharau Soro mkali. Ile bondia anacheza naye ile.
Solo mkali, ukiangalia punching zake, lakini pia ukiangalia mapambano kadha wa kadha ambayo vijana, unagundua ana kitu mwana.
Ana kitu kikubwa mno. Hii game mimi naamini itaisha kwa point. Sijui point hizi zitaenda kwa nani, ila game ngumu sana kwa Mwakinyo.
Sahihi.
Kwa hiyo tulie, au na umakini sana, asimbeze ile bondia na asimchukulie kama ile unavyohisi. Huyo Soro ni mkali. Kwa sababu huyu Soro huyu unawezekano akafanya Mwakinyo wa chini. Au Mwakinyo huyo inawezekana akamfanya Soro akawa chini. Kwa sababu wote binadamu na kila mtu jua na Mungu. Kwa sababu huwezi kusema mimi nakuja pale na kumpiga, hapana. Sema naenda kupigana, lolote inaweza likatokea. Kwa hiyo ni kuomba Mungu, kufanya mazoezi, kuangalia nini mwalimu anataka, maelekezo ya mwalimu sana ndio swala ambalo tuko nitatugeza.
Ni kweli Mwakinyo tunaweza tukamtem kwamba ni moja ya mabondia bora ambao kwa Tanzania ndio wana soko kubwa. Tunaweza kusema hivyo.
Kweli ana soko kubwa, anajitahidi kiasi chake. Ila asijisahau. Kwa kilo zake kuna watu wakali wanakuja spidi sana.
Kipi hasa amewashinda wengi Mwakinyo? Naona kwenye vinywa vya watu anatajika sana, kwa maana ya kwamba hata ni mama nyumbani akiona watoto wanapigana, anaweza akamwambia unataka kuwa kama Mwakinyo. Sio, unaelewa zile kwamba mtaani amezungumzwa sana. Unadhani amefanya kitu gani hasa kikubwa ambacho amewazidi mabondia wengine ambao wakuta wanafanya vizuri lakini mtaani hawana jina hilo kama ambavyo linatajika jina la Mwakinyo?
Nasema kwamba labda kwa sababu huyu kitu kimoja hajapoteza game nyingi. Amecheza vizuri. Na performance yake ya ngumi iko juu sana. Hata mtu kumtaja Mwakinyo unataja kitu kingine ambacho iko juu sana. Huyu dogo amejilinda, amejibrand. Na anajitahidi kutengeneza brand yake. Lakini sasa unajua kutengeneza brand shughuli ile kuivunja dakika moja, ngome moja tu brand inavunjika.
Sahihi.
Kwa hiyo huyu anajua jinsi ya kujitafuta na Mungu amemsaidia akajitafuta na akajipata. Na kingine nasema kwamba ajiangalie, yupo kwenye wakati mgumu sana kwa sababu kuna mabondia unajua anaibukia wakali sana. Sio unajua mwenyewe nyingi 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 sana.
Na mchanga nyingi zinaibuka.
Na hapa kama Mwakinyo kama akitoboa kwenye litundu, wadau wote wa ngumi mimi sio unanisikia, ila mimi nahakikishia yule bondia ambaye anacheza na Mwakinyo sio bondia kawaida. Na kama Mwakinyo angetoboa kwenye bondia, kwa bondia yule, Mwakinyo alikuwa bondia mzuri. Na nawahakikishia akimpiga yule, basi Mwakinyo kiwango chake kikubwa sana, ashikiki.
Ashikiki. Wamuache kabisa Tanzania.
Akipita hapa, akitoboa sijui. Mimi jinsi hivi ninavyoona shughuli ipo.
Ikitokea Mwakinyo kaupata mkanda ule airport, utaenda kumpokea kama heshima?
Naenda mdogo wangu yule, nitafanyaje? Naenda. Yaani mimi naenda kama mimi rais wa ngumi Tanzania. Najulikana kwenye tasnia ya ngumi. Sio Mwakinyo tu, hata aje nani akitetea nchi, mimi niko naye karibu.
Sahihi.
Kwa sababu lazima nionyeshe uzalendo kwamba mimi ili watu wajue mimi ni nani. Sitaki kuwa huko wala sitaki kuwa huko, nakuwa kati yani.
Kati kwa kati. Sasa watu wanaongeaga kwamba Mwakinyo anaongea sana. Kwenye ngumi ile ni sahihi ama yeye amezidisha, ndio maana watu wanasema kwamba Mwakinyo ana mdomo sana?
Sasa yule anaongea pia na maana, watu hawajajua.
Kuna kitu amekitarget.
Yule anatengeneza kitu fulani hivi ili aonekane, ili watu wamzungumzie. Si unaelewa?
Ndio.
Anatengeneza brand.
Unaweza kuongea kitu kibaya lakini wewe unajipaisha.
Unajipaisha.
Si unajua hapo?
Unajisifu sana.
Ila watu watakuja sema mbona unaongea hivyo? Yeye anajitafuta. Wakati kujitafuta kuna maneno unaongea magumu lakini wewe yanakupeleka mbele.
Sahihi.
Hata wewe mwenyewe kutaka umaarufu. Wewe mtukane kiongozi wetu mkubwa utawekwa ndani, ila ukitoka kule mwanangu ushajulikana. Na unachokifanya wewe bwana wewe.
Kivi, sasa unadhani kuna kitu gani Mwakinyo anacho very special, yani ambacho unaweza ukamshauri hata Mfaume ama bondia wengine, bwana, hebu iga anachokifanya Mwakinyo kile kitu fulani, kitu gani hasa?
Unajua kuna viongozi vya kuiga. Unaweza ukaiga ujikuta unapotea.
Unapotea.
Au unaweza ukaiga ukakuta umelikava. Kwa hiyo kila mtu ana akili yake, kila mtu ana lugha yake, kila mtu anafanya jambo kuna kitu anakitegemea. Hakuna mtu anaongea kitu akasema mimi naongea hivi basi hivi, hapana. Ana gadi Kwa hiyo yule tunamwacha tu kaongea hivi kaongea hivi, sisi tunachokiangalia mchezo.
Harakati gani?
Sasa bwana, sio unaona kama Alikiba na Diamond. Alikiba anaongea hivi, Diamond anaongea hivi.
Watu game linachangamka.
Sisi tunawaacha tu, sisi tunaangalia muziki.
Ndio.
Mwisho wa siku tunataka muziki ulie, watu wapate kuisha wafurahi, basi ndio hivyo. Hatuangalii kwa sababu ana maneno haya basi tushabikia, hapana. Sisi hatunaga mtu mbaya. Yaani hata kama unatukana, unacheza uchi, si uko vipi, sisi tutaangalia kazi yako, hatuangalii mapungufu yako au ukoje. Ndio
Tunawaambia nini sasa Watanzania kuelekea pambano hili la tarehe 10?
hapa mimi kitu ambacho kuambia Watanzania wengi sasa hivi tujitume, kwa sababu vitu je viko hivi sana, hasa michezo iko juu na watu wanatokea kutoka michezo, mabondia wafanya mazoezi sana. Ngumi sasa hivi ziko juu. Hakuna mtu ambaye hapendi ngumi sasa hivi, kwa sababu baada ya ngumi sasa hivi, baada ya mpira sasa hivi ni ngumi. Kwa hiyo watu wasibezi sana kwenye mambo mengine ajabu ajabu ya uni uni au usela usela au waingie kwenye ngumi. Ngumi zinachukua watu wengi sana, na ngumi zitawaheshimisha watu, na ngumi ni kwa ajira. Masela wengi unaona wewe ambao kuna kabakaba watu wanafanya fanya uhalifu uhalifu, wachange kwenye ngumi, washana masela huna mpango. Wanafanya michezo na michezo ndio maisha yetu. Hata sisi wenyewe tunajilaumu kwa nini hatukucheza ngumi. Lakini kwa mimi nasema mimi umri umeenda. Ila kwa vijana hawa huwa nawasihi sana msikate tamaa. Chezeni ngumi. Ngumi ndio maisha yetu. Usela sasa hivi una mpango.
Sasa bwana, hiyo ni moja ya kauli ambayo amemaliza nayo Mafua, president wa Nacos, kwamba acheni uhuni, ngumi zichezwe, lakini pia tuiendeleze michezo kwa sababu kila mmoja anapambania kipaji chake kwa ajili ya kuyatengeneza maisha. Siwezi kumaliza hivi hivi nikiwa na Mafua hapa, nahitaji kuzungumza naye namna ambavyo amevaa. Naona ana macheni kibao, mapete kama yote. Nataka niulizie gharama zake tu, anatumia gharama kiasi gani kuvaa ama kuwa nazo hizi pete na cheni kama alizokuwa nazo. Mafua bwana, turudi hapa bwana ndugu yangu.
Sawa sawa mwanangu.
Mimi nataka tuache shingoni, tupache kwanza. Hem, fanya kwanza hivi watazamaji wakuone. Nyanyua kwa hivi. Yes. Bwana, hizi ni hii saa, hizi ni pete ambazo anavaa ndugu yetu Mafua. Hizi pete nani anakuchongeshea? Sasa mimi nakukuta nazo sana hizi.
Mimi na chana langu kwa mabibo pale. Pete moja inaweza kumpa hii akachongesha mwezi mzima kwa sababu ni nzito na gramu 200. Hii gramu 200, gramu 200, gramu 400. Kwa hiyo navaa mizigo mikubwa sana ambayo kwa Tanzania unaweza kuhesabu watu ambao wanavaa mizigo hii hamna. Ni mimi peke yangu.
Gharama zake ambazo anakufanyia?
Yaani kitu hapa mpaka hapa kwenye milioni 260 sasa hivi ishafika.
Kumbe.
Na hapa mizigo nishapunguza. Kuna mizigo mingine nishapa watu. Wameenda kuuzia sura hasa na muziki ndio napaga paga sana hivi vitu.
Ah, madude.
Napaga mimi Nakozi ndo asili yangu.
Hii umeliandikaje hii? Nako.
Hii Nakozi na hii Nakozi. Si mwana mwanangu. Kwa mimi mizigo kama nikivaa hii hata nikienda baa mimi nikinywa bia huwa siulizi bili, naondoka tu. Kwa sababu mwachenda kuja kesho. Sasa wote wanauliza mimi bili ya bia kati mzigo ambao ulikuwa nao na hii ambao unatembelea hapa.
Sio mchezo.
Sasa nakunywa
Na hizi cheni bei yake?
Hizi cheni pamoja na pete vitu vyote 270 nafika.
Ndio kasema
Milioni mbili na milioni 270. Milioni 270.
Kumbe mtu kama Mafua akikutaitisha akachukua hivi, kashakuwa tajiri, anafungua biashara yake kubwa.
Anajenga gorofa. Tena wewe kunikaba mimi? Wewe tajiri. Yaani kwa hiyo kunikaba kama mji na greda au watu 20. Sio mtu mmoja.
Ndio.
Kwa sababu mimi hapa nilipo hapa kama kitu watu wawili ambao afya zao za kuungaunga watu wanne. Unaweza kukuta nimewaua.
Sasa unawachangua changua.
Anapiga kama mifuko. Sasa mimi si mwamba. Alafu mimi mtemi.
Na hizi zinavuliwa muda
Kula ndo navua, lakini hapa tofauti na hapa, kila kunikuta sehemu niko nazo.
Uko na
Na kila muda wote unanikuta mimi niko nazo, sitoi.
Kabisa.
Na ndio ishara yangu mpaka mapengo haya.
Bana Mafua, big time sana. Mimi nitakuja siku ya Jumapili kwa ajili ya kuja kuiona familia ambayo umeniambia una zaidi ya watoto 30 ambao unakaa nao. Nataka nje nione nyumbani mnaishije.
Yaani mwanangu njoo tena njoo. Mimi nakufuata. Uje kama mwanangu we. Angalia watoto wale pale. Yaani kwa sababu Jumapili aende kwenye ngoma. Wote wanakaa pale. Babu hesabu hao.
Hao wangapi?
Wangapi? Alafu niambie, alafu watumie washikaji zako bana, mwamba nimefika kwake, watoto hawapo.
Bwana sawa, nilikuwa na ndugu yangu tajiri Mafua, president ama rais wa Nacos, nikizungumza naye namna ambavyo ameianza safari yake ya ngumi, lakini mpaka hivi sasa amepata heshima kubwa ya kuwa president wa Nacos. Lakini historia yake ameishia na Cawabe Media kuhusiana na namna ambavyo alipata mkasa kwenye swala lake la ukabaji kipindi hicho kabla hajaanza ngumi rasmi zile. Alikuwa anakaba watu na siku moja akatetishwa bwana na ndugu zake wakachomwa moto, lakini ilivyo bahati yeye mvua ikamuokoa akapona na mpaka hivi sasa yuko hai akiwa na umri wake wa miaka 56. Mimi naitwa Rama KG, nyuma ya kamera yuko ndugu yangu Ami akihakikisha engo zinakuwa sodaka na poa kabisa.
Jicho la mtumba.
Tukutane tena jicho la mtumba kama ambavyo unaliona pale. Sawa bwana, mpaka wakati mwingine tutazungumza mengi, lakini hii ni exclusive ambayo ina mwendelezo. Jumapili nitakuwa naye pale nyumbani kwake kutizama namna ambavyo familia ilivyo.